Swali moja tu.
Ndio.
Wewe unataka wewe unapewa hela kila siku au unataka wewe unafanya nini?
Mimi napenda kufanya biashara na niliwaomba nikasema naomba nisaidie hata mwezi mmoja tu nipate hata mtaji.
Mtaji gani?
Laki. Mtaji hata mkaa, maparachichi. Ndio yani ndio
Ambayo ni shilingi ngapi?
ni 100,000. Laki.
100,000.
Ndio.
Ndio ambayo wewe ulikuwa unatafuta mtaji.
Ndio.
Wananchi, huyu mama kweli anatafuta mtaji alafu mnashindwa kweli kumsaidia 100,000. Haya, leteni hela hapa tumchangie. Nida, huwezi kwa kukosa hela, unaitwa maji wote. Ndole au usidoloshe baba, bado tulete lolo. Kuna mwingine huko? Kuna mwingine huko? Kuna mwingine huko?
Yupo mwingine huyo.
Safi kabisa, safi kabisa. Hebu hesabu hizi shilingi ngapi hizi? Hesabu hizi. Unihesabie. Shilingi ngapi hizo? 75,000. Mwingine hii hapa analeta hapa 2,000. Bwana atakulipa unaposaidia aliye chini. Sema amina. Leta hiyo. Leta hiyo. Bwana atakuzidishia unapomsaidia aliye chini. Mwingine yuko hapa? Hii hapa. Asante sana. Hesabu hii, jumlisha. Mungu atakulipa sana unapomsaidia aliye chini. Mara nyingi tumezoea watu matajiri, watu wenye fedha, tumezoea sana kuwasaidia walio na uwezo, kwa sababu tumezoea kutoa sadaka ya kusifiwa. Lakini sadaka iliyofichama ambayo Mungu mwenyewe atakuinua, wengi hatufanyi hivyo. Unataka ukitoa sadaka ujitangaze madhabahuni umetoa shilingi kadhaa. Jitangaze kupitia mtu wa Mungu kwamba umetoa shilingi ngapi moyoni mwako. Sawa sawa. Haya mama. Hela nyingine hii hapa. Naona maombi yamemwingia mama pale. Haleluya.
Bado hiyo.
Oh, simama ujitete, simama. Oh, simama ujitete, simama. Oh, simama Bwana wewe. Mama ujitete. Oh, simama, mama ujitete, simama. Oh, simama ujitete, simama. Simama ujitete, simama. Oh, simama ujitete, simama ujitete, simama. Bwana pewe sifa sana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nivuke ng'ambo. Imba. Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nivuke ng'ambo. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nivuke ng'ambo. Imba.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nivuke ng'ambo.
Haya, asante sana. Mkabidhi hiyo 100,000 yake. Na wewe bibi njoo. Jamani, mimi nawashukuru sana wakuu wa idara, wananchi wote mliojitolea. Nchi hii ina matatizo ya kuwa na watu tunaofanya vitu kinafiki. Mara nyingi unajua Mungu huwa anakuja kwa njia nyingi duniani. Anaweza akaja kupitia kichaa. Anaweza akaja kupitia mtu anayeomba. Anaweza akaja kupitia mtu mwingine ambaye ana shida. Lakini watu kwa sababu tumezoea kufanya vitu kwa kusifiwa, unaweza kuona huyu mama atanisifia nini mimi? Sio, umeelewa mpaka hapo? Lakini mara nyingi akishafariki, binadamu akishafariki, Tunasimama kusema pengo lako haliwezi kuzibiwa na mtu yoyote, lakini ameugua mkiwepo, hakuna hata aliyehangaika kwenda kumuona hospitali. Jamani, tuwe wamoja kuokoa vifo na sio kujaa kwenye misiba kwa unafiki. Tunapojaa kwenye misiba wakati mgonjwa wetu tulikuwa naye hapa, ni unafiki, wala hakuna sababu za kuhudhuria hata huo msiba. Leo hii tumemsaidia huyu mwenzetu akafanya biashara. Hata tukisikia kwamba ametangulia mbele ya Bwana kama sisi tutakavyotangulia mbele zake, utakuwa hauna uchungu sana, kwa sababu ulimsaidia akiwa hai. Bwana pewe sifa sana. Kemea roho ya unafiki ulionayo wewe jirani. Mwambie jirani yako acha unafiki. Tuendelee na kazi.